Shalom, habari ya leo. Unaona nini kwenye maisha yako? Unaona nini kwenye biashara yako? Unaona nini kwenye ndoa yako? Unaona nini kwenye kazi yako? Unaona nini kwenye familia yako? Na unaona nini kwenye huduma yako? Nisikize vizuri. Biblia inasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kumbe kuna namna unaweza ukaona kwenye nafsi yako, na vile unavyoona kwenye nafsi yako kibiblia ndivyo unavyokuwa. Kwa kuna watu wanaona kuwa hawawezi nafsini mwao, kwa hata nje hawezi pia. Lakini kuna watu wanaona wanaweza, hajaweza bado, ila anaona anaweza. Ile tu kwamba ameona anaweza ni hatua ya kwanza kuelekea kwenye kuweza. Sasa tunaona kwa kutumia imani, kwa sababu maandiko anasema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Zingatia neno hili, hakika ya mambo yatarajiwayo. Kwa hiyo kuna vitu unavitarajia lakini hujaviona bado, unaanza kuviona kabla havijaonekana. Ukishavitengeneza vitu rohoni ndipo vinatokea katika mwili. Kumbuka, vyote tunavyoviona hapa duniani sosi yake au chanzo chake ni katika ulimwengu wa roho. Vilikuwa designed kwanza kwenye ulimwengu wa roho, halafu vikaja kutokea kwenye ulimwengu wa mwili. Binadamu aliyetengeneza au aliyebuni kiti, kabla hajakitengeneza kiti kwa jinsi ya mwili, alianza kwanza kukiona rohoni na akakitengeneza rohoni. Alipomaliza akaifyatua ile picha kutoka rohoni, ndipo akaifanya kuwa halisi katika mwili. Najua tunaanza kuelewana vizuri. Hata wale ambao wanatumia hizi printers na computers, ukisha kidesign kitu kwenye kompyuta kabla haujakiprinti, maanake ni kwamba unatengeneza kwanza kwenye kompyuta, una type, unachapa, unafanya vyote vile. Ukimaliza ile soft copy ndipo unaichapa, alafu inatoka kwenye kompyuta kama hard copy, kwenye printer kama hard copy. Lakini kabla haijatoka kwenye hard copy, maanake kwanza ilikuwa kwenye soft copy. Kwa hiyo tunaposema unaona nini ndani yako, ndani yako lazima kuwe na soft copy. Ile soft copy ndiyo baadaye utakuja kuiprint iwe hard copy. Kwa lazima kuwe na soft copy kwanza ndani. Ndio maana kuna maana sema pasipo maono watu huangamia. Kwa lazima uwe na kitu unachokiona. Sasa unaona nini wewe? Inawezekana hujawahi kufikiri na hujawahi kuona, lakini the moment unaposikia anza kuona, na usione vitu vya vibaya vibaya, usione vitu ambavyo havitakusaidia. Anza kuona na kudesign kitu kwa ajili ya baadaye, alafu taratibu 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 unaanza kufyatua kimoja baada ya kingine, kwa kanuni ile ile, aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Ukitaka kuangalia anachowaza mtu, angalia jinsi alivyo. Ukitaka kuona anachofikiri mtu, angalia jinsi alivyo. Wengi sasa wameharibiwa namna yao ya kufikiri. Ndio maana sasa hata kwenye matokeo ya nje inakuwa totally distracted. Unaposikiza ujumbe huu sasa, moja kati ya vitu vya msingi vya kuombea ni namna yako ya kufikiri au namna yako ya kuona. Anza kuona tofauti. Wakati ule Israeli wametuma watu kwenda kupeleleza kwenye ile nchi ya Kanaani, walienda wapelelezi almost 12 na kila mmoja alipeleleza kwa kadiri alivyoweza. Wakati wanarudisha majibu, wale wapelelezi walio 10 wakaleta ripoti wakasema, kule bwana, nchi ni nzuri safi, lakini kuna majitu, na tulipoyaona tulijiona sisi kama panzi. Alafu wale kundi la pili wao wakasema, bwana, wale majitu watakuwa ni chakula kwetu. So unaona tofauti kati ya makundi haya mawili ni jinsi walivyoona. Majitu yapo ni sawa, lakini mtazamo wao wa hawa wawili wakina Kalebu, wao waliona kwamba yale majitu si tishio kwao, bali yale majitu ni chakula chao. Kwa kuanzia leo ukianza kuona changamoto kama fursa na changamoto kama sehemu yako ya kuvuka, kuna vitu vitatokea na kuanza kubadilika. Watu wameng'ang'ana majini Makata, majini Maimuna, majini Sofia, majini Yasini. Kumbe sometimes hata majini hayo hayapo kabisa. Ila issue ni the way how mtu anafikiri Na kufanya kitu. Sometimes usiogope, usijione mzuri sana ukashindwa kufanya kitu ambacho kitakusaidia baadaye. Usikasirike, ila tu najaribu kukusaidia for the future. For the future. Uzuri dada haupikwi kwenye sufuria. Kaka, wewe ni samboya hawapiki kwenye sufuria. Pambana, fight, lakini kuanzia ndani. Baada ya muda utanishukuru kwamba ile content bwana inisaidia. Kwa change the way you feel, change the way you think. Badilisha jinsi unavyofikiria na kuna vitu kadhaa vitaanza kubadilika. Ukimaliza hapo unaingia kwenye kufyatua, ingia kazini. Kwa hiyo kilichowasaidia wale wapelelezi ni kwamba wao walichukulia yale matatizo ndani wakaona kuwa kwetu ni fursa, halafu wakaingia kazini. Naelewa yumkini uliumizwa na mtu wa karibu yako, lakini umebeba limekaa ndani kiasi kwamba linaumiza hata namna yako ya kufikiri. Sasa hivi ninapozungumza na wewe na kuombea katika jina la Yesu, Mungu akusaidie sasa kubadilisha the way you think. Amen.